Patia ya kwamba uendelee kufanya kazi katika ofisi ya Waziri Mkuu ukisaidia serikali katika upande wa Bunge. Sisi Bunge tunakuhitaji sana. Bahati nzuri wewe ni mwenzetu, tumefanya kazi miaka 5 iliyopita, unazifahamu vizuri sana korido hizi, na kwa kweli tumefarijika sana Mheshimiwa Rais kuturudishia tena wewe ili tuweze kufanya kazi pamoja. Tunaamini kazi yetu inayokuja itakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi, maana wewe ni kiungo muhimu sana kati ya Bunge na serikali. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa wabunge hawa wanne ambao wamekula kiapo jioni ya leo kukamilisha azima yao ya kuwawakilisha wananchi, na walichaguliwa, hawa ni wabunge wa kuchaguliwa wote wanne kutoka majimbo ya kule Pemba, na majina yao kama ilivyo ada tumeyapata kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama walivyoeleza, walichelewa kidogo kufika, lakini hamna kanuni waliovunja, bado wako katika utaratibu tu mzuri. Na bahati nzuri leo wametoa salamu kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, siku ambayo Chifu Mnadhimu Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama yupo. Kwa hiyo atafikisha hizi salamu kwamba wajipange, wingi si hoja. Nyumba hii ndiyo nyumba ambayo Watanzania watapenda kusikia hoja mbalimbali zikichakatwa, mambo yakizungumzwa humu, mipango ikipangwa, bajeti zikipangwa, kila kitu kikizungumzwa humu ndani. Kwa hiyo niungane nanyi kwa wale wanaojaribu kukimbia nchi na kadhalika. Basi leo nisiseme chochote itoshe tu kusema kila laheri, maana kuna baridi huko alafu nakimbia nyumbani joto zuri kama hili yataka moyo, na hasa mwezi kama huu wa Desemba huu kule kweupe, baridi komesha. Hamna sababu ya kukimbia nchi yetu. Nchi hii ni nzuri, na kama ambavyo tumeimba kwenye wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunachohitaji ni amani, umoja, ushirikiano, mshikamano. Rais wetu wakati anaapa hapa Dodoma kushika nafasi hiyo alisema, na narudia mara kwa mara, kwamba uchaguzi umeisha. Uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba umeshamalizika. Sasa tunasonga mbele, na kinachoendelea hapa ni kuendelea kukamilisha bunge katika wingi wake. Bunge likiwa limekamilika linakuwa, yale likiwa na wabunge wote, sio kukamilika, likiwa na wabunge wote linakuwa na wabunge 393. Mpaka sasa hivi nadhani bado 10 tu. Kwa hiyo tayari kwa maana ya uendeshaji wa bunge tunayo quorum ya kutosha kabisa bila wasiwasi wowote ya kuweza kuendesha bunge na kufanya maamuzi yoyote yale ya kibunge. Kwa hiyo nakushukuruni sana na niwahakikishie sisi kama uongozi wa bunge tutalinda kabisa haki zenu, na kama ambavyo wanasema mara kwa mara, ni wajibu wa spika kuhakikisha kwamba wabunge walio wachache wanapata haki ya kusikilizwa. Basi na hoja zao kama ni nzito, walio wengi wataamua. Kwa hiyo walio wengi watapata haki ya kuamua, na walio wenye mawazo ya wachache watapata haki kabisa ya kusikilizwa, na wakiweza kuwashawishi walio wengi, uamuzi wao unaweza ukawa ndio uamuzi utakao kuwepo. Mimi kama spika na wasaidizi wangu wote, naibu spika, wenye viti na kadhalika, tutahakikisha haki inatendeka. Niwahakikishie Watanzania, bunge letu liko imara kwa ajili ya kuwatumikia, na waheshimiwa wabunge wako nchi nzima, sehemu mbalimbali, baadhi yao majimboni, wanaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Kwa tarehe ambayo katibu wa bunge ataitangaza katikati ya mwezi Januari, tutawahitajia wabunge wote kurudi hapa Dodoma tayari kuendelea na kazi. Nimalizie kwa kusema wabunge wote tuliowaapisha hapa Dodoma toka zoezi hili lianze ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kamili kabisa, na wakati tutakapofika basi wafike hapa ili waendelee kutekeleza majukumu yao ya uwakilishi kwa Watanzania, majukumu yao ya kuishauri serikali, ya kuisimamia serikali na masuala mengine ambayo tutakuwa tumeyapanga katika ratiba yetu kama bunge. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwatakie kila laheri wakati huu wa mwisho wa mwaka, Christmas njema, basi na heri ya mwaka mpya wa 2021. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kitakachofuata sasa kama kawaida ni zile picha tu za kumbukumbu, na waomba wanaoandaa eneo kwa ajili ya
Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo hivyo anavyolihitimisha zoezi hili la kiapo cha uaminifu kutoka kwa wabunge wa nne kutoka chama cha ACT Wazalendo, ambao ni Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa kutoka jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa Khatibu Said Haji kutoka Konde, Mheshimiwa Mari Ali Omari kutoka Wete, kadhalika Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi kutoka pale Chonga. Kwa Mheshimiwa Spika kuwaasa kwamba tusahau yaliyopita kuhusiana na uchaguzi na sasa rasmi wabunge wote ambao tayari wameshaapishwa kurejea bungeni na kuanza kuwatumikia wananchi. Lakini vile vile amesisitiza kwamba licha ya bunge la mwaka huu kuwa na wabunge wengi kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini yeye kama spika bunge atatoa nafasi sawa kwa wabunge wale wachache, halikadhalika na wale ambao ni wengi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na basi mtazamaji, kumbuka tu kuwapo kwa bunge wa ACT Wazalendo leo hii ni ule mwanga mpana zaidi wa yale ambayo yanaendelea pale Zanzibar, na si mwingine bali ni kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo kwa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar, lakini makamu wake wa kwanza ni Maalim Seif Sharif Hamad kutoka ACT Wazalendo, wakati makamu wake wa pili ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Kwa ni serikali ya umoja ya kitaifa kwa vyama vyote viwili vya CCM na ACT Wazalendo. Na basi sisi hatuna la ziada, tulikuwa tukiletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja vya bunge hapa Dodoma kuhusiana na hafla ya kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa nne wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC1 ilikuwa tukiletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa. Mimi ni Chunga Runza, kwa sasa moja kwa moja na kurejesha Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea matangazo mengine hadi wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.
Shukran sana Chunga Runza kwa kutuletea matangazo haya moja kwa
kawaida ni zile picha tu za kumbukumbu, na waomba wanaoandaa eneo kwa ajili ya
Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo hivyo anavyolihitimisha zoezi hili la kiapo cha uaminifu kutoka kwa wabunge wa nne kutoka chama cha ACT Wazalendo, ambao ni Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa kutoka jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa Khatibu Said Haji kutoka Konde, Mheshimiwa Mari Ali Omari kutoka Wete, kadhalika Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi kutoka pale Chonga. Kwa Mheshimiwa Spika kuwaasa kwamba tusahau yaliyopita kuhusiana na uchaguzi na sasa rasmi wabunge wote ambao tayari wameshaapishwa kurejea bungeni na kuanza kuwatumikia wananchi. Lakini vile vile amesisitiza kwamba licha ya bunge la mwaka huu kuwa na wabunge wengi kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini yeye kama spika bunge atatoa nafasi sawa kwa wabunge wale wachache, halikadhalika na wale ambao ni wengi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na basi mtazamaji, kumbuka tu kuwapo kwa bunge wa ACT Wazalendo leo hii ni ule mwanga mpana zaidi wa yale ambayo yanaendelea pale Zanzibar, na si mwingine bali ni kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo kwa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar, lakini makamu wake wa kwanza ni Maalim Seif Sharif Hamad kutoka ACT Wazalendo, wakati makamu wake wa pili ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Kwa ni serikali ya umoja ya kitaifa kwa vyama vyote viwili vya CCM na ACT Wazalendo. Na basi sisi hatuna la ziada, tulikuwa tukiletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja vya bunge hapa Dodoma kuhusiana na hafla ya kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa nne wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC1 ilikuwa tukiletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa. Mimi ni Chunga Runza, kwa sasa moja kwa moja na kurejesha Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea matangazo mengine hadi wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.
Shukran sana Chunga Runza kwa kutuletea matangazo haya moja.